Ulimwengu wa siasa unabadilika kila siku, na kwenye kiini cha migogoro ya kimataifa ni Marekani, Ukraine pamoja na Urusi. Haya sasa ni mataifa makubwa zaidi ambayo yamekuwa na uhusiano mbaya sana, lakini pia kutokana na vita vya Ukraine pamoja na mivutano mingine, ni nini kinachopelekea mivutano hii? Katika kipindi hiki tunaangazia lengo la Marekani kuweka amani, ushirikiano wake na Urusi, lakini pia sababu za kutofautiana na Ukraine mpaka kufikia hatua ya kusitisha misaada. Mambo haya yanatufundisha mengi kuhusu ushawishi wa nchi kubwa kubwa zaidi duniani pamoja na migogoro ya kimataifa. Sehemu ya kwanza kabisa itakuwa ni lengo la Marekani katika kuweka amani pamoja na ushirikiano na Urusi. Marekani kama nguvu kuu duniani ina maslahi yake katika kudumisha amani pamoja na usalama wa kimataifa. Mojawapo ya malengo makuu kabisa ya Marekani ni kuhakikisha ya kwamba migogoro ya kijeshi hasa inayoikumba Ukraine pamoja na Urusi haiongezeki na kuleta madhara makubwa kwa mataifa ya Ulaya pamoja na ulimwenguni kote kwa ujumla. Lakini pia usalama wa kimataifa, Marekani ina hamu ya kushughulikia vitisho vya kijeshi pamoja na kuhakikisha usalama wa kimataifa unadumishwa vizuri kabisa. Hii hapa inahusisha kuzuia mivutano pamoja na migogoro mikubwa na kuangalia maslahi ya kimataifa pamoja na washirika wake. Vituo vya kimkakati kama NATO pamoja na Umoja wa Mataifa vinajitahidi kupunguza mvutano wa kijeshi pamoja na kusitisha vita. Marekani inataka kuhakikisha ya kwamba Urusi haitaendelea kusababisha machafuko hasa katika maeneo ya mashariki ya Ulaya kama Ukraine pamoja na Georgia. Silaha za nyuklia pamoja na mikakati ya kimataifa. Marekani pia inataka kupunguza silaha za nyuklia duniani. Urusi ni miongoni mwa mataifa yenye uwezo mkubwa sana wa kutengeneza silaha za nyuklia. Marekani ina shauku kubwa sana ya kuona makubaliano ya kimataifa ya kudhibiti silaha hizo za nyuklia kama vile maktaba ya START na INF Treaty yakiendelea na kutekelezwa vizuri ipasavyo. Usimamizi wa athari za Urusi. Urusi inaendelea kutafuta ushawishi katika nchi za mashariki ya Ulaya, lakini pia Marekani ina jukumu kubwa sana la kudhibiti harakati hizo. Katika hali hii, Marekani inataka kuhakikisha ya kwamba Urusi haziathiri utawala wa kisiasa wa nchi za jirani, lakini pia na kutawala nchi hizo kwa nguvu au uvamizi wa kijeshi. Na sehemu ya pili ambayo tutakwenda kuiangalia vizuri kabisa ni ushirikiano wa Marekani pamoja na Urusi, pamoja na changamoto na matarajio ambayo watu walikuwa nayo katika ushirikiano huu. Hata hivyo, licha ya malengo haya, ushirikiano kati ya Marekani pamoja na Urusi haukuwa rahisi. Historia ya mvutano wa vita vya baridi, yani Cold War, na maslahi ya kisiasa yanayopingana kati ya nchi hizi mbili imefanya mazungumzo kuwa magumu sana. Lakini pia Marekani inaendelea kushirikiana na Urusi katika masuala ya silaha za nyuklia, udhibiti wa ugaidi pamoja na masuala mengine ya kimataifa. Diplomasia ya mazungumzo, yani Marekani pamoja na Urusi zimekuwa na mazungumzo kadhaa kuhusu usalama wa kimataifa, ingawa kila upande umekuwa ukilalamika kuhusu matokeo ya mazungumzo haya. Marekani inataka kuona Urusi ikijishughulisha katika makubaliano na kudhibiti silaha za kuzuia matumizi ya silaha za nyuklia, lakini Urusi mara nyingi imeonyesha upinzani kwa mikataba ya kimataifa ambayo inadhihirisha udhaifu pamoja na nguvu zake za kijeshi. Lakini katika upande wa biashara ya nishati, ushirikiano mwingine wa Marekani pamoja na Urusi umejikita katika sekta ya nishati, hasa mafuta pamoja na gesi. Urusi ni moja ya wazalishaji wakubwa sana wa mafuta duniani, lakini pia Marekani inahitaji kushirikiana na Urusi kwa manufaa ya biashara pamoja na utulivu wa soko la kimataifa. Je, sehemu ya tatu ni nini? Mivutano kati ya Marekani pamoja na Ukraine pamoja na sababu za kusitisha misaada. Hivi karibuni kumekuwa na mambo mengi yalikuwa yakitrendi pale kwenye mitandao ya kijamii yakionyesha the way ambavyo Marekani wameweza kusitisha mikataba dhidi ya mataifa ya Ukraine pamoja na Israeli. Moja katika vitu ambavyo vina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Sasa tunaporudi kwenye suala kuu, Marekani kutofautiana na Ukraine na kufikia hatua ya kusitisha misaada, mivutano hii imejitokeza kutokana na sababu mbalimbali, na baadhi ya masuala haya yameweza kuibua mijadala mikubwa sana katika siasa za kimataifa. Shukrani za utekelezaji wa ahadi, Marekani imekuwa na msaada mkubwa sana kwa Ukraine tangu kuanzia vita dhidi ya Urusi, lakini Rais Donald Trump alikosoa sana Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema ya kwamba alikosa shukrani kwa msaada wa Marekani. Trump alidai ya kwamba Ukraine alikosa kutimiza Baadhi ya ahadi zake muhimu ambazo zilitolewa kwa pande zote mbili. Hali hii ilisababisha sintofahamu fulani hivi kubwa kati ya Marekani pamoja na Ukraine, na hata hivyo kusitisha pamoja na kuathiri msaada wa kijeshi pamoja na msaada wa kifedha kutoka Marekani kwa Ukraine. Lakini katika upande wa kiuchumi, hii ishu iko vipi? Wabunge wa Marekani walianza kuuliza maswali kuhusu ufanisi wa msaada wa kifedha pamoja na msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Walikuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusu matumizi ya pesa nyingi sana kutoka kwa walipa kodi wa Marekani kwa ajili ya vita ya Ukraine, wakati huo Ukraine ikikosa kufikisha matokeo ya haraka. Marekani ilitaka kuona matokeo ya moja kwa moja katika kupambana na Urusi, na wakati mwingine Ukraine ilionekana kuwa na changamoto kubwa zaidi za kutimiza malengo hayo kwa wakati ambao unafaa. Mivutano kuhusu Ukraine. Ukraine pia imekuwa na wasiwasi mkubwa sana kwamba Marekani haiwezi kushinikiza Urusi vya kutosha kutafuta amani. Hali hii ilifanya Ukraine kujihisi kwamba Marekani ilishindwa kuonesha udhabiti katika kulinda usalama wa taifa lao. Hii hapa ilichochea ongezeko la hisia za kutokubaliana kati ya mataifa haya mawili, yaani Marekani pamoja na Ukraine. Marekani kuanza kushinikiza mageuzi ya kisiasa ndani ya Ukraine. Hii ilihakikisha ya kwamba msaada wao unatumika kwa njia bora zaidi. So hali ya kisiasa kati ya Marekani, Ukraine pamoja na Urusi imekuwa ni ngumu sana na ina mivutano mikubwa zaidi. Marekani inaendelea kuangalia maslahi yake ya kimataifa, lakini pia inakutana na changamoto nyingi zaidi za kushikilia ushirikiano wake wa kisiasa pamoja na Urusi, pamoja na kudhibiti matatizo pamoja na malalamiko makubwa sana kutoka kwa washirika wake kama Ukraine. Migogoro ya kifedha, kisiasa pamoja na kijeshi inatufundisha ya kwamba hata mataifa makubwa pia yanaweza kujikuta kwenye changamoto za kimaadili pamoja na kimapato katika kudumisha ushirikiano ambao upo kimataifa. Kila hatua ambayo inachukuliwa na Marekani, Ukraine pamoja na Urusi ina athari kubwa sana kwa usalama wa kimataifa, na ni muhimu kuona jinsi ambavyo pande hizi zinavyoshirikiana ili kumaliza migogoro hii. So wewe unadhani Marekani inapaswa kuchukua hatua gani zaidi ili kuhakikisha amani inapatikana kati ya Ukraine pamoja na Urusi? Maoni yako ni muhimu sana, tujulishe kwenye comment hapo chini. Usikose kusubscribe zaidi, na habari zote za kisiasa utazipata hapa na pamoja na habari za kiuchumi. Umeona nita bonge la dude G2 one time, G21 TZ official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.